Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Karibu tukufahamishe taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Mahakama ya Kwale imeamuru raia wa Uswizi ama ukipenda Switzerland kulipa dhamana ya shilingi 500,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au pesa taslim shilingi 250,000 wa wadhamini wawili raia wa Kenya wa kiasi sawa na hicho kila mmoja ili aachiliwe huru. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi Ruth Ogola baada ya mshtakiwa Peter Rolf Fluri kukana mashtaka ya wizi wa shilingi milioni 1.4 ambayo ni mali ya Patrick Junk katika eneo la Diani. Upande wa mashtaka ulitaka mahakama hiyo kutompa mshtakiwa bondi kutokana na sababu kuwa yupo nchini kama mtalii na anaweza kutoroka wakati wowote. Hata hivyo, Hakimu Ogola ameagiza stakabadhi za mshtakiwa kusalia mahakamani, ubalozi wa Uswizi hapa nchini kujulishwa kuhusu uamuzi wa mahakama hiyo na kuhakikisha raia huyo haondoki hadi uamuzi wa kesi hiyo utakapotolewa. Kesi hiyo itasikilizwa mnamo tarehe 14 mwezi huu mwaka 2025.
It's very tough for me. I cannot stand in jail. I don't know why. It's killing me. Okay, and I have a wife that just gave birth, and I need to take care of her. She's still in the hospital, and I wish to see her. And I plea that I can go home and take care of her.
I have noted that the prosecution has sought for 2 days to put in their affidavit in objection of the bail and bond being granted. And I have also heard what Ms. Wanjiku, who is watching brief for the complainant, has stated. I do not believe that whatever the prosecution will put in will have a different opinion as compared to what Ms. Wanjiku has already stated, which is that the accused person is a flight risk. That said, I believe that I can grant the terms, noting the sentiments of the parties, and I wish to state that the accused person may be released on bond of Kenya shillings 500,000 with one surety of a similar amount, or upon payment of cash bail of Kenya shillings 250,000 with two Kenyan sureties standing in for him to guarantee that he will attend court. And failure of the accused person to attend court means each of the guarantors will have to pay Kenya shillings 250,000. And I've also stated that additionally to the terms that I've stated, the temporary passport of the accused person shall be deposited with the court, and the Ministry of Switzerland shall be notified of the orders of this court so that they ensure the accused person does not leave the country until further orders of the court. I'll give a date for pre-trials. Give me a date. Pre-trial shall be on 14th October 2025.
Na mtazamaji, tuangazie